Na mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na DULLA MAKABILA na Rushaynah. Siku ya ilikuwa ni siku ya juzi nadhani. Niliweza kuwaletea taarifa kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kumposti Rushaynah na kumsifia kweli kweli kwamba bwana Rushaynah mwanamke fulani hivi mzuri, mwanamke fulani yuko safi, mwanamke fulani ukimuona tu nakubali mapigo kwamba bwana hiki ni chombo, hiki ni kisu, hii ni mari safi, unaona bwana. Na akawa amedai kwamba mashabiki zake wampe muda aweze kuingia chimbo, aweze kutafuta ukweli kuhusiana na Rushaynah pamoja na DULLA MAKABILA. Na akasema kwamba ameshapata habari ya kinachoendelea, lakini tatizo hajapata confirmation wala ushahidi wa kile kinachoendelea kati ya Dulla pamoja na Rushaynah. Anasema kwamba ila mdogo wangu Rushaynah ni mkali bwana, alijua kutuzimishia mtu chini pu huko Dubai. Nilishapata habari ya kinachoendelea hapa kati ya DULLA MAKABILA pamoja na Rushaynah, lakini bado sijapata confirmation wala ushahidi. Anasema anaendelea kupambana, nipeni muda wadau. Sasa amekuja tayari leo amedai kwamba amepata video japo sio ushahidi wa kutosha kuaminisha kwamba hawa watu jamani ni wana date, lakini amepata video ya kimahaba kati ya DULLA MAKABILA pamoja na Rushaynah. Mpata video ya kimahaba kati ya DULLA MAKABILA pamoja na Rushaynah. Ameiposti huko na akaja akamwambia haya, mkuje kwenye app, kuna ka video kati ya Dulla pamoja na Rushaynah. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba story wanatunga wenyewe, wanapeana wenyewe alafu wanaposti wenyewe. Huyu akaja akasema pesa ni ngumu. Huyu akaja akasema kwamba umewaza kama mimi aisee. So hapa watu wanawaza kwamba inawezekana kina DULLA MAKABILA pamoja na Rushaynah wameona sasa hii ndio njia ya kupiga pesa. Wanaamua kutunga story, then wanampa Mange Kimambi, wanalipwa pesa. Yakaja akasema watu wajanja sana, kwa sababu kwamba umeandika nilichokuwa na nilichotaka kuandika, wanataka wamlete mjini shosti yao. Kwa sababu kwamba umeona kisha DULLA MAKABILA sasa hivi wameelewana na Mange Kimambi. Maana kuna siku alikuwa akisema kipindi cha nyuma alimuomba katika mahojiano alikataa, nao anataka amtangazie mambo yake. Anasema kwamba sasa naona baada ya hapo wameelewana, ndo sasa dada akakomaa kwelikweli na DULLA MAKABILA na kutoa stori za hivyo na kumkandia Haji Manara. Mungu anakuona Mange Kimambi ujue. Akaja akasema ni hatari kweli kweli. Kwa sasa kwamba dada Mange, naomba unichambie kwamba naomba unichambe niache kumeza niache kwamba naomba unichambe niache kucheza dubu. Jamani. Yakaja akasema kwamba mimi wa kwanza jamani, okay. Kwa sababu kwamba sema stori zao bwana sometimes zinachosha. Yakaja akasema unfollow ili upumzike. Yakaja akasema zinakuchosha wewe. Yakaja akasema jinsi ninavyohangaika kuwekeana mabifu kwenye kwamba jinsi mnavyohangaika kuwekeana mabifu kwenye mapenzi. Anasema kwamba ndo mngejitahidi muhangaike tena kwa nguvu kuitafuta ahera. Yakaja akasema kwamba wewe unafanya nini hapa? Yakaja akasema nawapenda hawa jamani, Mungu naomba isiwe video ya ex nitalia. Yakaja akasema kwamba kwa nini ulie mama? Mama wa kuchamba wa bumbwini. Yakaja akasema pia kwamba utakuja kumuua kaka yako na pressure. Mange Kimambi. Yakaja akasema timu Haji Manara wala hata haitustui. Yakaja akasema kwamba walisha date kaachwa. Yakaja akasema kwamba niko njiani kuelekea hapo nikajionee hiyo video. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba wakafanya ai. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba timu Rushaynah mpo humu jamani. Kwa sababu kwamba bora angetoka hata na Mo angetustua kidogo, lakini DULLA MAKABILA. Yakaja akasema pia kwamba au Harmonize ingelikuwa ni bora zaidi.
Kwa sababu kwamba Dula ajikaze naye ale makombo ya mzungu, asijiregeze tena, mwambie aache swaga za kijinga, kujitia udada na ukaka. Anasema kwamba hiyo kwamba anasema kujitia udada na ukaka, hiyo lisha kwamba hiyo ilishatoka. Okay. Kwa sababu kwamba Manara na Zailisa walianza hivyo hivyo pia kuitana kaka na dada. Anasema kwamba nchi hii ni ngumu, lakini sasa hivi si wanakulana. Haya bwana, watu wanasema Dulla Makabila aache ujinga, kujiita dada na kaka. Anatakiwa afanye mambo faster, afanye mambo kwa wepesi zaidi. Au mwingine pia akaja akasema kwamba tumeshachoka dada na stori zako sasa. Yaani Haji Manara, Dulla Makabila na Rushaynah, Februari tubadilishie mboga basi. Hizi zimesha tukinai. Kwa sababu kwamba dada Mange Kimambi naomba umchane Haji Manara kani block. Huyu akaja akasema hata mie kani block. Lioga kweli kweli di Manara. Yakaja akasema Tanzania ni nchi ambayo unaweza kutumia umbea ukawa milionea. What country is this? Huyu akaja akasema pia kwamba wajinga ni wengi na wanapenda mambo ya kipuzi. Kwa sababu kwamba kwa dada wa taifa sasa hivi kuna Bugatti na Zailisa, kuna Dulla Makabila na Rushaynah. Anasema kwamba halafu kuna Diva the Boss, wametrendi sana ise. Yakaja akasema twendeni jamani. Yakaja akasema muosha huoshwa. Muosha huoshwa. Kwamba bwana Haji Manara alizoea kuwaosha watu, lakini sasa hivi na yeye anaoshwa. Haya jamani. Mwingine pia akaja akasema, mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna Dulla Makabila na Rushaynah wapenzi, kiupande wangu sijapenda hata. Anasema kwamba kama Dulla Makabila na Rushaynah ni wapenzi, kiupande wangu sijapenda hata kidogo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.